Sawa bana, ukurasa wa 12 na 13 imeunganishwa habari inayosema ni kama kala hivi.
Mm.
Siri iliyojificha utemaji wa mate.
Mm.
Vipi Salma, nini?
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Sasa wakati wengi huona aibu au huchukulia kutema mate kama jambo dogo lisilo na maana, wataalamu wa afya wanasema tabia hiyo ina faida nyingi kwa mwili, hasa pale mate yanapochanganyika na makohozi au uchafu kutoka kooni na kwenye mapafu. Sikia Salma.
Ndio.
Daktari wa afya ya jamii anaitwa Dr. Ayubu Msalilo anasema mate husaidia kusafisha koo na mdomo.
Mm.
Hivyo yanapokuwa mazito au yamechanganyika na makohozi, ni vyema kuyatema badala ya kumeza.
Mm.
Unapotema unaondoa bakteria, unaondoa virusi, unaondoa uchafu ambao vinginevyo unaweza kuendelea kusababisha maambukizi kwenye mwili. Anasema kutema mate huondoa vimelea vya sumu. Anasema mate yenye makohozi yakitemwa hupunguza hatari ya kuendeleza maambukizi kwenye mwili na kulilinda tumbo dhidi ya kuingiza uchafu.
Sasa bwana, nenda India ukaone. Ndio utaelewa nini maana ya kutema mate.
Na makohozi.
Yani ni si nisemeje?
Yaani ukikaa vibaya unaweza ukalipata.
Ni utamaduni. Alikubali mguuni saa yote. Maana ule mji jambo kuzuri sana kwa miguu. Unajua sana. Kama umetoka shughuli zako zile, tuna mama hivi, mtaa kwa mtaa.
Ah, sasa
Si mtaa kwa mtaa utafuta bidhaa sometimes, wafanya biashara wengi wanakwenda kule.
Ndio, sana.
Wanatembea mitaani sana. Ambapo ndo kuko crowded, ndo utaelewa nini maana kutema mate.
Yaani anza kushtukia liko mgongoni.
Yale madudu madudu wanaokula kula yale.
Ya kila kitu. Yaani ukiangalia chini brown kote.
Jamani, Gerard.
Full brown.
Bwana Wahindi wanatema jamani, kwa mimi sijawahi kuelewa nini kile.
Mm.
Kwani yani Musa, hao jamaa ametuliza hapana sio. Alafu sio tatizo yani.
Yaani fresh tu.
Fresh. Wewe ndo unashangaa.
Alafu wanapatia pia.
Ina
Haitoki kwa kinyaa, inatoka pia. Yaani kiufundi.
Kesi yo.
Pia.
Yaani wewe si unashangaa unaona hii vipi?
Yaani wao kawaida tu.
Mbona sio hamna anayemshangaa mwenzie.
Yaani wanapiga story.
Pwa,
Unajua wanapiga story hivi. Pia. Ule anapiga pia. Wamesimama pia. Story zinaendelea.